Fahamu na mpaka hivi sasa tumepima afya. Zoezi limekwendaje kwa upande wako pia?
Kwa majina naitwa Maxwell Kevin Cravel, ni private bodyguard wa Baba Levo, lakini pia ni mkurugenzi wa CPO Security Company Limited. Ya zoezi zima nimeshiriki zoezi zima la afya la kupima afya kabla ya pambano na zoezi zima limeenda vizuri.
Tunaelekea kwenye pambano la Panchi kwa Heshima. Kwa mara ya kwanza unaenda kumvaa Karim Mandonga. Wewe kwako hili pambano ni la aina gani ukilinganisha na mpinzani ambaye unaenda kucheza naye siku hiyo?
Mpinzani naweza nikasema yuko vizuri kwa kiasi chake kutokana na mtu ambaye ni professional boxer mpaka sasa hivi, lakini ninaenda kumvaa kwa sababu nishafanya mazoezi ya kutosha na naenda kuonyesha Tanzania nzima ya kuwa watu wengi wanaamini mabouncer au mabodyguard wengi kwamba ngumi hazitoki, lakini kitu ambacho sio kweli. Kwa mara ya kwanza naenda kuheshimisha tasnia nzima mabouncer na security wote kwa Tanzania. Kwa wale wa mashabiki zangu wote wa mabouncers, security na mabodyguards wote waweze kufika uwanjani kwa ajili ya kuweza kuona hilo pambano ninavyomkalisha Mandonga mtu kazi.
Mabaunsa siku zote wanajulikana kuwa wana nguvu, ila kwenye matanki, yani kimaanisha upepo hawana. Na maboksa kidogo nguvu kiasi na upepo upo kwa wingi. Kwako hili unalichukuliaje?
Kila mtu anasema weakness ya mtu ni faida kwa mtu mwingine. Wanasema kwamba mimi sina pumzi lakini nina nguvu, lakini boxer ana pumzi hana nguvu. Kwa hiyo naweza nikapita humo, mimi naweza nikaa na vyote, nikawa na nguvu na nikawa na pumzi vile vile. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, cha kumuomba Mandonga mtu kazi ni mzee wangu, ni mtu mzima kwangu, lakini mwisho wa siku naomba kwa ile atanisamee. Pumzi ninayo, nguvu ninayo, na mwisho wa siku ataona kinachoenda kutokea siku ya pambano.
Na kwa mara ngapi unapata nafasi ya kucheza boxing hasa kwa professional?
Nilikuwa nacheza before kawaida, ila sikupanda kwenye ring. Kwa nikasema nataka nipande kwa mara ya kwanza na kuionyesha Tanzania nzima ya kuwa security tunaweza na bouncer pia tunaweza.
Tutarajie kuona KO licha ya kuwa ni kwa mara ya kwanza unapanda kwenye pro.
KO hiyo ni kitu ambacho naweza kuguarantee. KO ni kitu ambacho nakuguarantee na kiukweli kabisa raundi ya 3 hafiki. Kikawaida na nakwambia kutoka moyoni, raundi ya 3 hawezi kufika kabisa. Lazima apigwe KO. Yeah.
Wito wako ni upi kwa mabouncer wenzako, mabodyguard na watu wa design yako, hasa wale ambao wana deal zaidi kwenye kujenga misuli na sio kwenye boxing, unawaambia nini?
Yeah, nachokuambia kwamba tufanye mazoezi yote kwa sababu tasnia yetu ya security and the bouncers inahusika pia kwenye mambo ya security. Self defense lazima pia ihusike na boxing pia inahusika kwenye mambo ya self defense. Kwa hiyo mimi niko na Mudi mnyama mashine nipo nayo na niko nayo pale 24/7 gym ina train, lakini pia nipo na K Master mnyama ambaye ndo trainer wangu. Kwa wote ni watu ambao wananishika mkono mimi kuenda kuionyesha dunia kuwa boxer, kuwa bodybuilder au bouncer anaweza kufanikisha kitu fulani kwenye upande wa tasnia nzima ya ngumi.
Shukrani.